Wahudumu wa afya wakiwa nje ya chumba cha kuhifadhia maiti huko Goma, DRC, wakisubiri kusafirisha miili kwa ajili ya mazishi ya halaiki. Umoja wa Mataifa unasema karibu watu 3,000 wameuawa katika mzozo kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC. Nafasi ni chache katika vyumba vya kuhifadhia maiti na kukata umeme kumeathiri vibaya uwezo wa majokofu.
Tulipoteza watu tatu huko, wewe walikufa na bombe na moja alikufa na risasi. Kwa kweli tunasikitika sana kwa jambo yenye litokea ndani ya mji wa Goma. Ombi letu kubwa ni wakubwa wasikilizane, vita ishi, vita haina maana.
Tunaomboleza sana, tunaomba amani zaidi rudie katika nchi yetu ya Kongo. Kwa sababu ya hiyo, tunaomba kwa government na serikali ya Kongo, zaidi kwa rais wa Kongo na zaidi wa député wetu ambao walitoka hapa mjini Goma, wajihusishe na hii tatizo.
Shirika la Afya Ulimwenguni linaonya kwamba mzozo huo umesababisha ndoto ya kutisha kwa afya ya umma huku kukiwa kuna hali mbaya ya kuenea kwa magonjwa.
Les terrains à Goma où on peut enterrer des corps sont extrêmement limités. Donc ça a été une course contre la montre de trouver des terrains.